Zaidi ya wanafunzi 5,000 wa shule za sekondari na vyuo wamenufaika na ufadhili wa masomo wa shilingi milioni 36 kutoka kwa hazina ya elimu ya eneo bunge la Funyula. Mbunge wa Funyula Daktari Oundo Mudenyo aliyesambaza hundi hizo alihimiza wizara ya elimu kuwasilisha mapema fedha za kufadhili elimu katika shule za msingi na upili ili shughuli ziendelee barabara shuleni. Pia alitoa wito wa kusambazwa kwa mapema kwa fedha za kugharamia ustawi wa muundo msingi katika shule za junior sekondari. Aidha, Daktari Mudenyo alilalamika kuhusu ongezeko la visa vya uraibu wa mihadarati miongoni mwa wanafunzi na kuwataka wazazi na walimu kuchukua hatua madhubuti kudhibiti hali.
Mhakikishe pesa ya capitation, pesa ya free secondary education na free primary education imefika shuleni haraka iwezekanavyo. Hamtasema tunataka kuboresha hali ya elimu na hamleti pesa. CDF itasaidia pahali itasaidia, haitajaza pengo lote ambalo shule zinataka. Tunajua kunayo pesa tuliyo kwa supplementary, pesa ya infrastructure haswa kwa junior secondary school. Tunaomba pia serikali ilete hiyo pesa haraka mapema iwezekanavyo, tufanye mambo ya laboratory katika shule zetu ya JSS, watoto wetu pia wajisikie wameenda kusoma wakielekea mbele. Mambo ya drug abuse is becoming endemic in this constituency of ours of Funyula. Tusidanganyishe, tusidanganye, we should not sweep the dust under the carpet thinking all is well. Mambo imeanza kuwa mabaya. We ask you, the principals and the teachers, you are trained to pick out these vices. You can tell a child who is on drugs.